Kocha Fadlu umemwonaje baada ya ameanza hii hatua mpaka amefika hatua ya nusu fainali, kwa namna ambavyo anapanga squad yake, kikosi chake na kwa namna ambavyo wewe unamuona?
Fadlu ni kocha ambaye atabaki kwenye historia ya Simba.
Eh?
Kafanya vitu ambavyo Simba vilikuwa sehemu ya ndoto yao. Na lazima mashabiki wa Simba washukuru. Management ya Simba inashukuru. Mimi mwenyewe namshukuru.
Fadlu.
Na mashabiki mshukuru, waandishi wa habari mshukuru. Historia hiyo ya Simba hatujaona nusu finali, japo wanataja miaka ya nyuma kidogo huko.
Ya zamani.
Hatukatai zamani, ni nyakati pia.
Wengine hatukuwepo kabisa.
Fadlu anaingia kwenye historia ya Simba. Sote tumshukuru. Dunia imshukuru Fadlu kwa faida ya Simba. Wana Simba wamshukuru Fadlu. Hata aondoke leo, Jean Charles Ahoua watamshukuru, watabaki kwenye viko.
Bado hata
Si wana wadharau wachezaji hawa. Ebidwin Barua watamshukuru, Chasambi watamshukuru, Kibu watamshukuru, kwa maana aliwafikisha Federation nusu finali ambayo kwa Simba yalikuwa ni maneno ya muda mrefu. Na sasa hivi wanapambana kwenda finali ya Federation. Kwa hiyo Fadlu ni kocha ambaye atabaki kwenye vitabu vya kihistoria vya Simba.
Kuna ugumu wote wa kucheza hizi timu za South, timu za kaskazini mara nyingi tumecheza nazo za Tanzania, lakini timu za South kuna ugumu wote ambao unakuwepo? Young Africans wanacheza na Mamelodi pale, shughuli kwa pevu sana
Timu za South ni ngumu sana kuliko za kaskazini kwa sasa hivi.
kabisa kocha.
Na ushahidi ni hiki ambacho tunakiona. Stellenbosch wanatoka South Africa, wale Orlando wanatoka South Africa na Mamelodi wanatoka South Africa.
Ndio. South Africa, yes.
Mamelodi wamemtoa Esperance de Tunis, Orlando wamemtoa MC Alger.
Yes.
Hawa Stellenbosch wameenda kumtoa Zamalek, bingwa mtetezi, tena kwao.
Na kwao, yes.
Maana wamemkogesha uani kwao, kwa kogeshwa uani kwao.
Bingwa.
Sio kitu kidogo. Lakini sisi hatuna rekodi nzuri sana timu za South Africa, hususan Simba wao wenyewe. Kwa hiyo historia haitusaidii, ila inatukumbusha. Nadhani Simba wanalijua. Na faida ni kwamba nao wana kocha South Africa ambaye anajua mazingira ya kwao.
Yes. Yes.
Na wana wachezaji ambao wamewahi kucheza South Africa, wanamtaja Spear Junior, bwana mdogo Abdulrazak Hamza. Ni watu ambao wanaweza wakajaribu kuonyesha kitu tofauti. Naamini kwa Simba sasa hivi wanahitajika nguvu kujaribu kutengeneza historia mpya. Unajua historia inakufundisha ulikotoka, lakini unakokwenda ni akili yako sasa kutumia historia ama kufanya mambo mengine ili utengeneze historia. Historia inakufundisha ulikotoka, lakini kwenda mbele ni wewe sasa unatumia historia ili utengeneze historia. Hicho ni kitu kingine ambacho nadhani wanayo nafasi ya kufanya hivyo.
Kwenye eneo la goalkeeping la Simba Sports Club, Camara amefanya makubwa sana. Tumeona pia kwenye mechi ya kufuzu kwa nusu finali. Simba wana haja kumtafuta pia mbadala kwa sababu Manula kama hatuelewelewi vile, lakini Ali Salim pia alifanya vizuri msimu kadhaa iliyopita.
Simba ndio timu ambayo haina shida kwa goalkeeping.
Kabisa kocha.
Ukimtoa Pimpin kama si upo nani yule? Ali Salim.
Ali Salim, yes.
Una shida gani? Kama wanabadilisha wanaongeza goalkeeper itakuwa ni mpango wao tu, lakini sidhani kama wana shida kwa goalkeeper. Sasa hivi ukitaka kuwauzi Simba waambie habari za mlinda mlango mwingine wote. Juzi Musa Pimpin Camara ndo kaipeleka Simba nusu finali, kacheza penalty mbili.
Exactly. Mbili za muhimu kabisa.
Nadhani kuna mwana Simba anamuona Pimpin Camara hafai, utatafuta ugomvi na watu.
Na kuna save pia alifanya.
Utatafuta ugomvi na wana Simba. Pimpin Camara sasa hivi utatafuta ugomvi na wana Simba.
Kwamba ondoke Simba.
Kawa kipenzi chao sana. Anafanya makosa na anarekebisha. Ndio mchezaji. Iko hivyo, iko hivyo.
Kwa namna ambavyo unaona ni eneo gani la muhimu sana Simba anatakiwa pia walirekebishe ili kukaa vizuri zaidi, kufanya vizuri?
Umakini wa kutumia nafasi na nidhamu ya kujilinda kama ambavyo waliboresha kwenye mechi dhidi ya Al Masry. Kwa wakati wanatengeneza nafasi nyingi wanatumia chache. Nafikiri hilo ndio eneo ambalo wakiboresha basi watafika mbali. Nadhani hivyo, nadhani hivyo.
Kuna tumalize kocha, kuna siku unaweza tukaleta kombe liwe la Confederations au klabu bingwa barani Afrika.
Inshallah. Inshallah kama tumeweza, tunatoka tunaishia robo finali juzi, msimu juzi tumefika finali ya shirikisho. Mwaka jana timu zimeishia robo finali klabu bingwa. Safari hii Simba amefika nusu finali shirikisho. Tafsiri yake unajifunza, tunapanda juu. Kwa hiyo hatushuki chini. Hawa walioishia makundi mwaka huu, mwakani usishangae wakafika hata nusu, hata klabu bingwa. Kwa hiyo tunapanda juu, hatushuki chini. Kwa inshallah, inshallah Watanzania tutakuja kushuhudia hicho kitu. Tena sio miaka mingi sana. Na hakika yani hatuna miaka mingi, na pengine hata mwaka huu tukashuhudia.
Tukashuhudia.
Kombe kulipokea airport, hata mwaka huu utashuhudia.
La klabu bingwa?
Sio klabu bingwa kwa sababu hatuna timu. Yani kombe lolote la Afrika, tunazungumzia kombe la Afrika.
La Afrika.
Hatuna muda mrefu, hatuna misimu mitatu minne. Kwa sababu tunao viongozi ambao wanatakiwa kufanya hivyo. Unajua sisi tuna rais, tuna mwenyekiti wa vilabu wa kwanza Afrika anatoka nchi yetu, Engineer Hersi.
Yes.
Ni tabia tu ya kudharau dharau mambo haya. Ni mtu ambaye anatoka nchini kwetu. Tungejua nafasi ya Hersi, tungeitumia kuboresha timu zetu.
Lakini sisi tumebaki na Usimba na Uyanga. Usimba na Uyanga.
Kifootball coach Hersi anakuwa na mchango gani kwenye michezo? Hasa kwenye, yani tukiacha Simba na Yanga.
Ana dira ya vilabu vyote barani Afrika. Kwa sasa mchango gani kwenye michezo gani sasa kwa Yanga au?
Ah no, yani tukiacha yale wanazungumza bana Hersi bana anaipendelea Yanga na nini.
Yes, rais wa Yanga ipendeze timu gani? Yaani utumuulize Rais Samia na Tanzania? Sitakuwa swali gani? Sijui tu maana yake nimeelewa nini. Yaani tuulize Yanga Africa na rais wao. Si rais wao Yanga Africa, si ndio kazi yake, wamemchagua wananchi kwenye mikutano yao ile.
Kuna namna ambavyo Simba wanafaidika na Hersi kuwa mwenyekiti wa barani.
Hersi ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, kuangalia status ya vilabu, haki za vilabu, malengo ya vilabu. Sasa ni vilabu vyote. Umeelewa vizuri? Na sasa huyu ni rais ambaye anapata exposure. Juzi alikuwa Spain. Unafikiri exposure faida yake kwa Tanzania kutumia experience. Na ni muhimu hata nyinyi mtafute kushare experience. Yaani una hazina ndani uitumie. Huu ndio ujinga. Hata mimi natafuta nikae na president na mwenyekiti wa vilabu Afrika nipate experience. Kaenda Valdebebas Training Center ya Real Madrid. Juzi alikuwa Morocco, kuna shughuli zake hizo. Ni kutabia kudharau watu tu. Unataka ukae naye mjue mpango wa vilabu unakwendaje. Yesu rais wa Afrika.
Sisi tunachukulia poa tu.
Kuna wakati sio unamuita kumuulizia Yanga, tunatakiwa tumuite tujue mambo yake. Vipi hii nafasi yake ina impact gani? Maathari yake kwenye mpira wa nchi, athari yake kwa vilabu Afrika. Hii nafasi ambayo sisi tumechelewa sana. Mtu wa kwanza kwa Ulaya kuwa na nafasi hii tangu 2016, 2008, 2017 alikuwa Aleksander Čeferin. Miaka ya chini wana hiyo nafasi ya mwenyekiti wa vilabu Ulaya. Sisi ndio kaya juzi wa kwanza kateuliwa, unasijua anateuliwa lini tena. Na ofisi imepatikana Morocco. Lazima tujue hii organ ina kazi gani, impact yake kwenye vilabu vya Afrika ambao tumechelewa. Presidenti, mwenyekiti wa vilabu, Hersi inabidi alete uzoefu nchini. Hersi ahojiwe, asaidie kuleta uzoefu nchini. Nafasi yake ni kubwa kwa faida ya vilabu vyote vya Afrika. Sisi tunamwacha tu kwa sababu yako Simba Yanga, Usimba Uyanga, na kwa sababu sio wanamuona kijana mdogo, wanaona kwa nini bwana huyu anashinda na washikaji zake wakina Ally Kamwe, unajua yeye bado kijana.
Wale kijana
Lakini nafasi ya Hersi ni nzito katika organ ya mpira Afrika. Nafasi ya kwanza inashikwa na Mtanzania. Lakini ukizungumza watu wanaita habari zao za mashabiki bwana mpira wa nchi bwana. Dharau zimejaa, tuna mazingira magumu. Hersi inabidi abanwe, asaidie kuleta experience ya nafasi aliyokuwa nayo kwa vilabu vyote vya nchi hii. Yule ni rais, mwenyekiti wa vilabu Afrika. Wewe kama unakasirika tu kwa sababu atoke kwenye timu yako ya Namungo, atoke kwenye timu yako ya Simba, ni roho mbaya tu. Wengine wakaenda mbali, oh, si nafasi yake itakupewa fulani, akakataa. Akakataa wapi bwana? Akakataa wapi? Yule atabaki kwenye kumbukizi. Na hii nchi tabia ya kuto kutumia watu ambao wana nafasi nzuri, wenye uwezo, tuje kuwasimulia wakifa ni kitu kibaya sana. Kutwa tunamuona
tupo naye uwanjani.
anabadilisha passport kugonga muhuri, kaenda Ufaransa, kaenda wapi, kaenda wapi, tunamwacha tu. Hata hajawahi kuitwa hata siku moja mahala. Mimi nafikiri nina mpango nimwite mahala, tukae tu, president here, maana ni jamaa yangu tunaongea mara nyingi. President ana shida. Tu atoe experience ya hii nafasi. Watu chuki tu, chuki, tuache chuki. Rais wa kwanza wa vilabu Afrika anatoka nchi hii. Na mwenyekiti wa vilabu Afrika, mwenyekiti wa vilabu Afrika anatoka nchi hii. Nchi hii ndio anamuona kata nafasi hana. Sasa watu, kwani sisi tunanufaika vipi? Hivi wewe unanufaika vipi na uchumi wa dunia na uwepo wa Marekani? African Development Bank ADB huwezi kunufaika nayo. Kwani sisi hatunufaiki na CAF?
Nanufaika.
Sisi ndio tunashiriki michuano yao. Sisi hatunufaiki na FIFA.
Nanufaika.
Tunashindwa kunufaika na rais na mwenyekiti wa vilabu Afrika.
Na tupo naye.
Hersi anabidi aitwe, atuibie siri ya mafanikio vilabu vya Tanzania vinapataje. Tuache ujeuri, kudharauliana.
Kwa vilabu vyote vinavyotoka.
Inaweza asitokee Mtanzania mwingine yoyote kushika ile nafasi akiondoka yeye. Na sasa hivi kwa sababu ni rais mpya, ni mwenyekiti mpya, wakae naye atoe experience kwa Simba, Yanga, Azam, namna gani tunakuwa na rais tunanufaika naye. Faida kubwa sana. Faida.